Kwa hiyo umemwacha mtoto wa kike aende mwenyewe hospitali. Wewe umewahi kurudi nyumbani. Sasa nyumbani umekuja kufuata nini?
Shoga yangu hapa nilipo sijui, yani ndo nimefukuzwa. Sijui, yani sielewi shoga yangu maya, sijui ndo hayo maigizo ndo yameishia pale. Sijui chochote yani shoga yangu.
Na wewe kwa nini unyate? Kwa nini unyate? Kwenye nyumba za watu. Kwa nini unyate? Piga magoti chini, lala kama nyoka. Anza kucrawl. Una claw, unajivutia tumbo hivi, unatembelea tumbo. Mpaka ndani kwako unaingia, hamna mtu atakaye kuona. Baby. Honey. Endelea kulala, mimi naondoka hivyo.
Haya mwenzetu, safari ya wapi tena?
Yaani kiukweli mpenzi wangu, usiku wa leo sijapata kabisa usingizi. Yaani nimekosa kabisa usingizi. Na hii ni kutokana na issue ulioniambia. Kwa hiyo hapa nataka nijiandae, natoka hivi sasa hivi. Naenda kwa Dicosta. Niende nikajue kila kitu. Yaani full detail. Imekuwaje? Vipi? Ikoje? Na ikiwezekana tumpigie simu pale pale. Huyo nani mwenyewe? Ken. Tumpigie simu pale pale Ken. Ni aweke loud speaker nisikie. Nini kinaendelea juu yako?
Jamani James, kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu? Tumeambiwa siku 3 tusubiri. Kwa nini unashindwa kuwa mvumilivu?
Siku tatu? Wewe siku tatu tunaishije hapa?
Tunaanzaje kulala njaa wakati hela tunayo?
Ni sawa, lakini pesa tulizo nazo zinazidi kuteketea kwa sababu hakuna pesa inayoingia. Kwa hiyo sijui na umenielewa vizuri.
Sasa kwa hiyo sio unaniachaje?
Ah, nakuachaje tena kivipi tena na wewe? Hapo unataka mabusu tena? Haya, njoo. Haya, sema kingine.
Haya, unaenda kuongea vipi na huyo Dicosta?
Dicosta naenda kumsimulia kila kitu ulichonisimulia wewe hapa. Pengine wale watakuwa wanawasiliana.
Yaani unavyolishupalia hilo jambo mpaka unanitisha mwezio.
Na kuogopesha wapi sasa mama yangu, tutaishije? Unapofikiri tutaishije? Eh? Sasa hii pesa haingii. Mimi nashupalia hili swala la haraka liishe, wewe urudi kule. Hela ziendelee kuvuja.
Haya baba, vipi sasa kuhusu hela kula?
Haya sasa, mambo ya wanawake hayo. Tumelala wote hapa na nalalamika hela, sasa hizi unaniomba hela.
James, kula muhimu jamani.
Yaani unawazaga kula tu kila siku, kula tu.
Sasa nenda ngoja nilale.
Eh. Lala.
Salimie.
Kenny! Kenny! Mtoto. Kenny!
Baba.
Hebu niambie, una raha gani ya kulala mpaka saa hizi saa 4? Wakati unajua kabisa mwenzio ana matatizo. Wewe umelala? Kweli ndio binadamu huo?
Hamna baba, ni uchovu tu.
Uchovu wa nini? Mwenzako amepata matatizo. Usingizi kabisa eti kitandani unakujia, unalala na ndoto unaota. Hujui mwenzako huko alipokwenda amefikia wapi mpaka saa hizi. Ubinadamu gani?
Baba, lakini nilikuwa nimechoka na kazi, ndio maana usingizi ukanipitia. Ila nitaongea naye baba.
Mungu wangu. Ina maana hata simu hujampigia, hujataka hata kujua hali yake. Wewe ni mtu aina gani?
Baba, kama kungekuwa kuna shida angekuwa ashanipigia.
Yaani unangoja yeye mwenye matatizo akutafute wewe, wakati wewe huku umelala tu umestarehe. Yaani usio utu kabisa. Nataka umpigie sasa hivi. Na ikiwezekana sio kumpigia, umfuate huko alipo, ukajua matatizo yake, uje kuniambia. Inawezekana amezidiwa, sisi hatuna habari, tukaonekana wote akili zetu kama wewe.
Sawa baba, mimi nitaongea naye.
Sitaki habari ya kuongea naye, mpigie sasa hivi na uende tujue matatizo yake ni nini.
Si simu nimeacha chumbani basi. Kwa hiyo nikampigie.
Yaani huyu mtoto sio aina gani? Huu ni ubinafsi kabisa. Anajijali yeye baada ya kujali matatizo mwenzie. Tena uende ufanye haraka huko.
Niambie kaka.
Yaani bora tumekutana hapa. Huu mguu ulikuwa wako huu. Kaka hapa nimechanganyikiwa, sielewi. Moja haikai, mbili haikai.
Shida nini sasa ndugu yangu?
Si mpenzi wangu amerudi kule nyumbani? Eh? Amerudi anaambiwa kwamba bosi kule kamwambia nenda kwa mume wako ukakae siku 3. Sasa hapa nilipo sielewi. Kibarua ndo kimeota nyasi ama vipi? Nikasema nije kwako nijue kwa sababu wewe na yule bwana ninyi mnawasiliana. Alafu isitoshe yule alikuwa anatoka usiku anakuja kwangu. Yaani rudi za kuja kwangu zilikuwa nyingi. Sasa isije ikawa bosi amekasirika. Umeona bwana? Ameamua kumsitisha kazi yule. Mimi nitaishi vipi baba kama amesitishwa kazi nitaishi vipi? Na yule ndo alikuwa mradi wangu.
James, hebu relax kwanza ndugu yangu. Kazi ipo tena ya uhakika 100%. Umeelewa? Ken kaamua kufanya hivyo kwa sababu ya kitu hiki kimoja. Yule si mwanamke wako? Sasa hawezi akakaa kule muda wote. Lazima ampe hata ruhusa kidogo, siku mbili siku tatu, na wewe uwe naye kidogo. Kidogo muanze kurefresh, au unalionaje hilo? Au kwako limekaa vibaya?
Ndugu yangu, ndo bila taarifa. Itakiwa nipewe taarifa kwamba bwana namruhusu mpenzi wako aje ukae hata siku mbili tatu. Ghafla tu namuona huyo hapa. Lazima niingie na wasiwasi ndugu yangu. Yaani lazima niingie na wasiwasi. Unaona bwana? Alafu isitoshe ndugu yangu kweli siku 3. Bora angemwambia nenda asubuhi, jioni urudi. Mimi toka asubuhi mpaka jioni muda unanitosha mwingi sana kuenjoy na mpenzi wangu. Lakini siku 3 kaka. Eh? Mimi unajua sitaki tena kurudi kwenye maisha yale. Maisha yale ya kichokolaki maskini sitaki. Nilikuwa nimeshaanza kujipata maisha mazuri, saizi kama unavyoniona hapa na bling bling. Eh? Kupitia hela za yule mwanamke na enjoy na nufaika. Unaona? Na hela zangu mimi sina malengo nazo, mimi ni kuchezea tu. Ni kuchezea tu kula bata huku na huku watoto nini kwa sana. Sina malengo. Kwa sababu ukichezea hela unapata hela, lakini ukifanya hela uweke za malengo, haupati kaka.
Ah! Kweli pesa zinabadilisha sana watu ndugu yangu. Wewe si ndio yule jamaa ambaye ulikuwa unawaza jinsi ya kumpeleka kule mke wako, utaishije, umemzoea, sijui inakuwaje vipi? Kaka sasa hivi amekuja siku tatu ili ufurahi, unaanza kuona kama zimekuwa nyingi kwako. Ha?
Kaka, sio kama simpendi mpenzi wangu, nampenda sana. Lakini kipindi kile kaka nilikuwa sijashika hela kaka. Pesa kitu kingine kaka, pesa sabuni ya roho ujue. Eh? Pesa? Ah, hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa kaka.
Kaka, mimi nikutoe shaka kabisa. Wewe kuwa na amani, kazi ipo na pesa zipo. Eh? Hiyo kama ilikuwa ni hofu tu ya siku tatu kidogo, wewe mwenyewe ukae sawa kuhusu na mwanamke wako, mweke mambo yenu sawa, baada ya hapo kazi inaendelea. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna tatizo, basi jamaa mimi angenijulisha, mimi ningekwambia, kwa sababu yule jamaa ni rafiki yangu sana. Yaani ni zaidi ya ndugu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi angeniambia tu, ningekwambia ndugu yangu kuna moja mbili tatu, lakini hakuna shida. Kwa hiyo tuliza moyo, kula maisha, endelea kushaini, tumia pesa kaka, ndo wakati wako huu.
Basi ndugu yangu, mimi nashukuru sana umenitoa hofu. Sasa hivi kidogo at least naweza takula.
Yaani sasa hivi sasa ndo unanitafuta ndugu yangu. Unaona mambo yameenda tofauti ndo unanitafuta. Eh? Ila zamani ulikuwa unanikwepa wewe.
Fungu lako lipo kaka.
Eh?
Fungu lako lipo, wewe usiwaze.
Mimi natakiwa niwe unitafute muda wote ndugu yangu.
Fungu lako lipo.
Haya, poa poa kaka.
Baba, unajua wakati umekuja asubuhi hapo, sio kwamba mimi sikuwa nimewatafuta. Nilijitahidi kumpigia simu lakini alikuwa hapatikani. Ndio maana ukanikuta bado nimelala mzee wangu.
Mimi kilichonishangaza, kwa nini mpaka nikufuate ndani tuje tuzozane, tupigizane kelele ndio uanze kushtuka? Ilipaswa wewe kuja kunipa taarifa hizo mapema kabla hata sijakuuliza. Lakini unakuja mpaka nikuulize.
Basi ni hicho tu ndo nimekosea mzee wangu. Lakini nimeshawasiliana naye. Sasa hivi nimempata na ameniambia mgonjwa anaendelea vizuri, amesharuhusiwa. Yuko nyumbani. Lakini yeye pia atatumia muda kidogo, atakaa kama siku hizo, siku mbili ndo aje huku.
Siku mbili. Sasa mimi nikwambie tu, inapaswa uende tena. Usingoje upigiwe simu alafu wewe tena ndio uende. Wewe ndio umpigie simu na ukafuatilie hizo siku mbili, akishakuwa tayari umfate umlete hapa, sio aje mwenyewe.
Sawa mzee. Mimi nitafanya hivyo. Lakini tu nisamee mzee wangu. Wewe ndo wakunielekeza mimi mwanao, bwana unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Si unajua mimi ni mgeni baba.
Sawa, umekuwa lakini wewe sasa hivi umeshaanza kutengeneza familia.
Ni lazima uwajibike mwenyewe. Usingoje mpaka kila kitu nifanye mimi. Wewe upo sasa hivi. Fanya wajibu wako. Wala usingoje mpaka mimi nikwambie. Usingoje kusukumwa. Jitume mwenyewe.
Nakuelewa sana mzee wangu. Nakuelewa. Mimi ni kuahidi tu kwamba hichi kitu hakitojirudia tena.
Sio useme tu umenielewa. Nikwambie kitu kiingie huku kitokee huku. Ina maana utekeleze yale ambayo ninakwambia. Uyafanyie kazi, sio kae tu. We mkubwa sasa. Mimi nimezaa mtoto, nataka uwe shababi. Mtoto mwelewa, sio mjinga mjinga tu. Nione mimi babako nilivyo. Mimi kuna sehemu na luzi. Kila kitu nafanya kwa wakati. Kwa hiyo wewe nataka ufuate nyendo zangu, ufanye kitu kwa wakati, sio ngoje mpaka mtu akupushe.
Haina shida mzee, haina shida. Mimi nimekuelewa mzee wangu. Na nikuahidi tu nitafanyia kazi yote ambayo unanielekeza. Nitafanyia kazi na sitokuangusha baba. Wewe kwenye hili nisamee na nitamfuata. Nitamfuata mapema tu.
Basi hapo tutakuwa tumeelewana sasa. Hakuna tatizo.
Mzee wangu.
Shem. Shem darling.
Karibu.
Wewe bibi.
Boss lady.
Mimi tena. Mbona tena uko hapa? Kulikoni, mbona nakukuta hapa tena?
Kwani mimi vibaya kuwepo?
Hapana, sio vibaya, lakini sikutegemea kukuona tena hapa.
Kweli shoga yangu tulikubaliana mimi niondoke. Lakini nimekaa, nimewaza, nimejitafakari nikasema hapana. Siwezi kurudi kule. Nitaonekana mimi nina shobo na ziki. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nimepewa siku 3, ngoja kwanza nikae. Nitajua mwafaka. Kama atanipigia simu, haya, asiponipigia simu pia ni sawa.
Hey! Haki ya Mungu. Kweli upele haumpati mwenye kucha. Ungenipata mimi huo, ningeukwara pua mpaka utoke damu. Yaani wewe unawezaje kuchezea shilingi rafiki yangu? Umebanana kwenye kachumba kama haka, Zinatoka pumzi zinaingia pumzi. Ndugu yangu.
Maya, hayo sio mazuri. Kitu ambacho unapaswa kujua, mimi nimelizika kwenye hiki hiki kibanda na nimelizika na James wangu hata kama hana pesa.
Unajua Tina, wewe una masihara wewe. Una masihara wewe. Unajua wewe unachezea hera ndugu yangu. Hera. Au umerogwa ndugu yangu? Familia, sema kama umerogwa mimi nikutembeze maeneo. Unampendaje wewe mwanaume wako kapuko hana lolote? Asije hata kanisikia. Kwanza yuko wapi?
Maya, kumbuka maisha yanabadilika shoga yangu. Uona na Tina hapa, siku unaniona niko huko nafanya kazi za maana, unakusema Tina ametoka ameenda kupambana kwa shauri yako.
Yaani nimekuja kuamini kwamba wewe nyota yako ni ya umaskini wa kutupwa. Hauwezi ukapata tena hela. Yaani ukiepuka hii bahati, ndugu yangu, pesa inakuja mkononi naitupa. Hapana Tina.
Kwani kazi ipo moja? Kazi zipo nyingi. Mimi mwenyewe Tina sijaamua kusema natoka kwenda kutafuta. Lakini nikiamua hata sasa hivi kwenda kutafuta kazi naweza.
Mimi siwezi kukaa kwenye aka kasto ndugu yangu, lakini nidondokeaje? Nife bure bado mdogo. Ndugu yangu mimi ngoja nikuache, maana hii joto ya humu ndani nashindwa kupumua mimi. Sijui unawezaje.
Ka we dada.
Sijui hata unawezaje. Haya, kitakachoendelea utanijulisha. Situpo.
Shoga yangu karibu, hata sikusindikizi. Nimechoka.
Usijali.
Haya poa.
Hivi uko shoga yangu unaishije ishije? Maana kwa unapendeza.
Shoga yangu sio shida zangu. Ninavyokuambia Maya. Nakula vizuri. Nalala simu nzuri. Kitu chochote nitakachohitaji kwa muda wowote napata mimi Tina. Nitake nini tena mimi? Shoga yangu, kuna vyakula vizuri. Huyo baba yake sasa amenipenda kama mtoto wake kumzaa. Ninavyokuambia kwanza vyakula, sijui biliani, sijui sijawahi kula mimi mtaani pale. Sijawahi Maya.
Sasa utalia wapi ndugu yangu? Mwanaume wako yule ni yule muomba Mungu. Sasa mimi naona unanawiri ndugu yangu mpaka nakutamani. Sasa shoga yangu, si unionyeshe wewe mwanaume nimuone au
Shoga yangu na kilanga wewe. Ka! Ngoja nitafute picha yake shoga yangu.
Kiranga wapi shoga yangu? Nazungumzia tu, naweza nikakutana naye barabarani nikampa hai shemeji wa mchongo.
Wewe tena. Haya, huyu hapa muone. Unamuonaje?
Wewe gentleman. Unajua kwanza mimi nilihisi ni wale walamba lips. Kweli tena mwanaume mweusi. My dear. Labda unajua Tina, kuna vitu vya kuleta masiara unajua. Ishi naye huyu. Mungu akupe nini Tina wewe?
Maya. Hata awe mzuri vipi? Hawe handsome, sijui mtanashati. Mimi nakwambia sijawahi kumtamani, sijawahi kuwa na hisia naye. Yaani mimi mtu ambaye nina hisia naye ni James peke yake.
Mungu.
Yaani James ni mwanaume ambaye nampenda, yule nakufa naye. Yaani yule nipo naye katika shida na raha.
Unajua mnafanania Tina. Alafu kama wewe hutaki, unajua mimi sina makazi maalum eh. Naweza nikajipachika pale chochote kitu kikae.
Maya rafiki yangu, naomba nikushauri kitu kimoja. Ukipata mwanaume tulia naye. Wewe shogangu wewe, mwanaume huyu, mwanaume huyu, mwanaume huyu, huyo utamweza. Mkaka mwenyewe mstaarabu, tena anaonekana sio mtu wa mademu mademu. Sasa sijui, lakini labda itakuwa bahati yako.
Sio mjini mimi. Unajua Tina, labda nikushauri kitu kimoja. Huyu kaka sio kumwacha. Sio kumwacha kabisa. Unamwachaje mtu kama huyo? Eh?
Naona tena naichezea sana hii bahati. Ngoja ni overtake. Nimuoneshe kuwa bahati kama hizi huwa hazichezewagi kabisa.
Hey, una shida gani wewe?